Nimefanya ziara katika mkoa wa Arusha na kufanya kikao kazi na maafisa wakaguzi pamoja na askari wote wa mkoa wa Arusha, ikiwa ni sehemu ya kutoa maelekezo ya kazi. Maelekezo tuliyotoa ni kusisitiza katika swala zima la uwajibikaji kwa askari wote kwa kutekeleza wajibu wao wa kufanya kazi ya Jeshi la Polisi ya kulinda usalama wa raia pamoja na mali zao. Askari lazima watende haki katika kutekeleza majukumu tunayofanya, na ndio hayo ambayo yatafanya wananchi kuweza kuwa na imani na Jeshi la Polisi. Haki kwa wananchi, lakini pia haki kwa askari wenyewe katika huduma zinazotolewa. Lakini jambo jingine katika maelekezo hayo ni swala la huduma bora kwa mteja, customer care. Lazima askari watoe huduma zilizo bora kwa wananchi wote pindi wanapofika katika vituo vya polisi, ili wananchi waweze kuwa na imani na Jeshi la Polisi. Lakini jambo jingine ni swala la mapambano dhidi ya vitendo vya uhalifu, kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu letu la msingi la kudhibiti vitendo vya aina zote vya uhalifu, lakini pia swala la ajali za barabarani, kwa kuhakikisha kwamba madereva wanaofanya makosa barabarani hasa ya mwendokasi, ulevi, wrong overtaking na makosa mengine hatarishi lazima wachukuliwe hatua kali ili kudhibiti ajali ambazo zinasababisha vifo pamoja na majeruhi kwa Watanzania. Lakini jambo jingine ni swala la utunzaji wa siri za serikali, siri za Jeshi la Polisi na mambo mengine kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikao hiki kimejikita katika kusisitiza uzingatiaji wa kutekeleza majukumu ya kazi ili kuhakikisha kwamba Jeshi la Polisi linaendelea kuwa ni kioo cha jamii na kimbilio la wananchi ambao ni raia wema. Lakini pia katika maelekezo haya kwa ujumla wake tumesisitiza kuhakikisha kwamba askari wanachukua hatua madhubuti kwa wahalifu wote wanaofanya makosa yanayohatarisha maisha ya watu, ujambazi, makosa haya ya uporaji, ya wizi, uvunjaji, mauaji, makosa haya ya udhalilishaji na mengineyo, ili kuhakikisha kwamba vitendo hivyo vinakomeshwa, lakini pia kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anafika kituo cha polisi anapata huduma ambayo ni sahihi, na mwisho wa siku wananchi waweze kuipenda nchi yao, kulipenda Jeshi la Polisi. Lakini kama ambavyo tunafahamu, mkoa wa Arusha ni kitovu cha utalii, pia nalo nimelisisitiza kwamba lazima askari wahakikishe kwamba wanaimarisha usalama kwa wageni wanaokuja kwa shughuli za kiutalii na shughuli nyinginezo, ili wananchi waendelee kujua kwamba Tanzania ni nchi salama kama ambavyo ilivyo. Lazima tuonyeshe kwa vitendo. Na hili swala la Royal Tour tuhakikishe kwamba tunadumisha hali ya amani na usalama ili watalii na wageni mbalimbali waendelee kuja katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.